Shoprite.
Ni mshukuru Mheshimiwa Rais sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Najua kwa ridhaa yake ndiyo kikao hiki kinafanyika hapa Arusha kesho tarehe 19, lakini najua wakuu wa taasisi hizi, wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi hizi watakuwa hapa kwa takriban siku 4-5. Na sisi kama mkoa wa Arusha hili ni jambo kubwa sana, hatulichukulii tu kirahisi, we don't take it for granted. Tunajua kwamba lina maana kubwa sana kwa mkoa wetu, lakini sio tu kwa mkoa wetu, kwa taifa zima kwa ujumla, kwa sababu tunajua taasisi za umma zina mchango mkubwa sana katika mfumo mzima wa serikali katika kusimamia maendeleo ya nchi na watu. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wenye viti wa bodi za taasisi hizi, lakini na watendaji wakuu wa taasisi hizi. Kubwa, Arusha iko salama na tumejipanga kama mkoa kwa majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba mkoa mzima unakuwa salama, na haswa maeneo haya ambayo washiriki wa mkutano huu watakuwepo kwa muda mwingi. Tuwaahidi tu kwamba tutakuwa tayari wakati wote pale itakapoonekana tunahitajika kuhakikisha kwamba mkutano unafikia malengo yaliyopangwa. Wana Arusha, kama ilivyo utamaduni wetu, kikao hiki ni nyeti sana. Niwaombe wana Arusha wote, ni sifa yetu kubwa kuwa wakarimu kwa wageni, lakini vile vile usalama wa mkoa wa Arusha kwa kiwango kikubwa ni jambo ambalo limekuwa likisimamiwa na wananchi wote wa mkoa wa Arusha na sio tu vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaombe tuendelee wana Arusha kulinda sifa yetu ya kupokea wageni kwa ukarimu mkubwa kwenye maeneo ya huduma kama ambavyo tumekuwa tukiongea wakati wote. Tuhakikishe kwamba huduma zinakuwa ni za kiwango cha juu, na pale tunapoweza kuboresha zaidi tuboreshe, ili nyakati zingine tena watakaoshiriki wawe mabalozi wa huduma nzuri na usalama na utulivu kwenye mkoa wetu. Natumaini viongozi wa jukwaa kwamba baada ya mijadala na yote yale ambayo mmeyapanga, mtapata fursa ya kutembelea vivutio vyetu vya utalii ambavyo Arusha ndio hub ya vivutio vyetu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameshaifanya na anaendelea kuifanya ya kukuza uchumi wetu kupitia sekta ya utalii. Lakini vile vile mtaona fursa za uwekezaji na fursa zingine zilizopo. Na nichukue fursa hii kuambia wanahabari kwamba tunategemea leo tarehe 18 kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pia tunategemea shiriki mkutano huu. Lakini kesho asubuhi tunategemea kumpokea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi wa kikao hiki. Lakini kwa nafasi ya upendeleo, Mheshimiwa Rais atakuwa na shughuli zingine kwa siku mbili zijazo. Tarehe 20 atakuwa na ratiba binafsi ya kiofisi, lakini tarehe 21 Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania litakuwa na mkutano wake mkuu, na mkutano huu utakuwa vile vile wa maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa nchini kwetu, utakaofanyika kwenye Chuo Kikuu cha Makumira. Na basi wale ambao watahusika basi tufate ratiba tulizopewa, lakini basi wote hapa Arusha ni washiriki wa matukio haya.
Tushiriki kwa kila namna, kila mtu atakavyoguswa, ili matukio haya yawe na mafanikio makubwa katika mkoa na nchi. Niwashukuru sana wanahabari, tuendelee kushikamana na kutangaza mkoa wetu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.